Lakini perspective yao ya maisha wanavyoichukulia, yani mimi nasema ni kama nyumbani ni masela fulani wa kule maeneo fulani ambapo mtu anakuambia wagumu wagumu. Sasa wale wana sifa moja, hawaoni aibu kukwambia ukweli kwa sababu hawana hii kidiscipline, labda atajisikia vibaya, hawachagui correct words na wanakupa ukweli na wana kitu fulani ambacho kilinisaidia baada ya shughuli zao, labda wametoka shuleni, kwa sababu kuta wengi wako ni wanafunzi wa level hizi za form 4, form 6 na wengine wanasoma professional schools.
Wanakupa kweli.
Ule muda wa kurelax kwenye sebule, kuna social atmosphere. Sasa pale inakuwa ni kama makelele, utafikiri kunguru wako ndani hivi, vijana wanaongea wanaongea story kuna kule, sielewi kitu, lakini nayasikia maneno yanapita tu masikioni. Ile ilinifanya nikaanza hata kuelewa beyond language kwamba certain generation ya Ujerumani na behave vipi, ambapo mimi labda nilishaipita hiyo, kweli ilinipa nafasi ya kupata certain kind of beyond language. Ila pamoja na language hapo, ilichonisaidia ni kwamba nilikuwa naweza nikauliza swali haraka haraka, kwa nikajikuta kwamba I have a lot of things in a short time na nashindwa kuviprocess. The next ilikopo ni mimi mwenyewe tu kuelewa muda wangu hapa ni mdogo. Sasa ambacho sikuambiwa na watu wengi, muda huku Ulaya unakimbia kwa spidi.
Yeah. Masaa 24 ya hapa na masaa 24 ya Bongo ni vitu viwili tofauti.
Sasa hiyo nilikuja bado ni ngumu kumwambia mtu wa nyumbani kwa nini nalalamika kitu jana unaniambia utafanya wiki ijayo au utafanya kesho. Japo najaribu tu kumuelewa kwa sababu nimetoka nyumbani mule mule, najua watu wanavyo process vitu vyao, ila in fact nilikuja kugundua kile ambacho nataka kukifanya kesho ni bora nikikifanya leo. Kesho ni uongo, cha wiki ijayo kifanye leo hii. Sasa hii ni structure, siwezi kusema ni kitu kibaya, ninasema ni kitu kizuri kwa sababu kinampushi mtu ku fulfill something kuliko ku talk too much. At the end nakuja kurealize baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nasema nitavifanya sijavifanya. Sasa hii ina certain element na vitu fulani kama vya kuregret mahali fulani kwamba da, I wish the day ya kwanza ningepata mtu wa kuniguide vizuri. Nilikuwa mwenyewe naenda mahali nagundua watu sio wananiguide sio, na achana nao. Hiyo mpaka leo inasema ukija hapa achana na magrupu yasiokuwa na msingi, uwe unajua kwa nini unajiinvolve na kina nani, kwa sababu zipi. Wewe ni mtu mzima, aidha ni baba ni mke, mtu mzima, so what? Wakikufikiria hivyo, kufikiria wale hivi, wewe unajua ni kimekuleta hapa.
Kweli.
Anayetakiwa hapo pambane naye, ujitahidi kuwa naye on the harmony ni state. Sheria iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Fuata sheria.
Kwa muda huu naweza nikaondoka. Nikimaliza shughuli zangu hii na hii naweza nikabaki hapa nikafanya program fulani ika add value. Hiyo maana yake focus kwenye hicho kitu kweli kweli. Mtu wa pembeni huyu, ile siku ikifika unatakiwa dokumenti fulani anakusaidia, anakwambia bahati mbaya rafiki yangu imekuwa ngumu, hujamaliza hicho, labda utafute hela sehemu nyingine. Mind your own business, itakusaidia. Usitafute excuse ambazo hazina maana kama ungeweza ukazikwepa. Ni a lot of things huwezi elezea kwa huu muda mfupi, lakini in a short naweza nikasema
Kuna vitu ndani point umevitaja viwili ambavyo jana nimeweka video moja kuzungumzia swala zima la stress, na watu tunachukulia ile poa kwa sababu kibongobongo hata mtu kiambia stress ni nini au depression ni nini hakuelewi, kwa sababu hatuamini, kwa sababu sio tatizo hilo hapo.
mm, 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 mm. Sio
Ukiona mnenda kaangalie mpira pale, unapiga na bia yako moja, nyama choma, umetulia, umemaliza kila kitu.
mm,
Sasa jana nilikuwa nazungumzia video moja kwamba kitu kimojawapo ambacho sikuambiwa na nilikuja, ilikuwa ni surprise kwangu, ilikuwa ni kwamba nadondoka Marekani, unaamini watu wanajichanganya kama vile Manzese, kila mtu yuko nje anazunguka kule anauza manyanya, nakutana kwenye basi, mambo vipi, ulisikia speech jana ya mheshimiwa au bwana usikie yule shehe fulani yule pale alidondosha nondo kali sana za Mtume.
mm, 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 mm. Aish. Mm,
Mkristo Muislamu, mnaongea dini, Msabato, mnajadili kila kitu, siasa, sio.
mm. Ndio.
Kufika hapa kwenye mtaa hivi, kuna mtu anaishi katika huu mtaa, kila mtu yuko ndani, hayupo mtu nje. Sasa watu wajua, mtu kwamba unajikuta kwamba unakuwepo ndani bila kupenda.
Sawa sawa.
Ilichukua muda kwanza kuzoea na kukaba, lakini kuna ile stress inakuwa ni ile transitioning kwamba kuwa outdoor na kuanza kuzoea kuwa ndani. Sasa hivi mwezi kuniambia kwamba nikakaa nje nafanya nini na ratiba gani? Unaona, sasa hivi unanipeleka mimi nikazurura zurura, lakini kuna hiyo pale ni moja kati ya kitu ambacho umezungumzia ni stress, ni kitu kikubwa.
Mm, mm,
Na kitu kingine umekizungumzia ni ile kwamba unajikuta kwamba huwa tunasema, unaona kwenye movie au unaweza kusema kwamba bwana Marekani, hizi nchi developed world, tunazungumza sana ma political science yetu au mambo ya economics, mambo gani, lakini kuviona vile vitu katika reality ni kitu kingine.
mm. Sawa sawa. Mm,
Sasa umetoka kule umedondoka hapa, Sasa hivi kuna nafuu kubwa sana.
mm,
Nasema ni nafuu kubwa kwa sababu gani? Mtu anaweza akatoka Tanzania anakuja Marekani, anatoka Kenya, tayari kuna vitu vingine amevi experience. Hata vyakula tu. Unaweza kwenda kula chakula cha Kimarekani, cha Kiarabu, cha Kijerumani kwenye baadhi ya restaurants siku hizi. Zamani tulikuwa tuna ile option. Lakini kwa chini mambo yote vyakula muda gani, bado kuna ile difference ya culture ni kubwa sana. Unafika hapa unaanza sasa kwa compare sa Marekani au Ujerumani na Tanzania. Kwa hiyo badala kufocus katika ulichokisha kupeleka pale na kuweza kusurvive, unakuwa katika kitu kinaitwa ni identity crisis, kwamba je, nijaribu ni adjust nijue lugha na kufuata mambo hayo yote. Ah, bwana wazushi wananipotezea muda, ngoja nitafute washikaji zangu. Badala ya kuanza kuendelea mambo mengine, unaweza kupiga stori za maharage, za ugali, bwana leo mvua kule Manzese, imesomba watu leo. Mimi niko Marekani naanza kujadili mambo ya mvua za Manzese. Sawa, siku moja moja sawa, lakini we have to remember focus kama unaizungumzia. Kwa hiyo unakuta pinpoint issue unaizungumzia ya differences ya maisha, lakini isifike kipindi kwamba una lose ile focus yako ni ipi, kwamba either nibaki huku au niende huku, na kila siku zinakimbia. Kwa kama mkuja kwenye program ya mwaka mmoja, siku moja inavyokusha kwenye visa, usifurahie leo ni birthday yangu, usifurahie leo sijui ni Valentine, ukasirike kwa sababu ni siku moja kwenye visa yako imepungua, siku moja kwenye goal yako imepungua.
So, kwa kifupi, Mimi nawaambiaga baadhi ya watu ambao najua watakuja au wako mbioni kuja, nawaambia kama unafikiria unakuja Ujerumani kula maisha, bwana, nakwambia ukweli. Kama unasikiaga watu wanakula maisha Ulaya, labda unaisiaga kupitia hizi video unazoziangalia wanazofanya sijui hip hop Marekani na nini au Ulaya. Kwa Ujerumani naomba usahau hayo maisha unayokuja kula huku, mimi sielewi. Hata kama mama yako baba yako atakulipia ada kila kitu, atakupa pocket money ya kula, yani wewe usiwe mtu wa kuumiza kichwa, ni kusoma tu. Usitegemee utakuja hapa kula maisha.
Na kuongezea hapo, ngoja nipe mfano mmoja dhahiri.
Forget.
Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa miaka 10. Waziri mkuu, sio mchimba chumvi.
Ndio.
Na hapo kabla alikuwa ameshakuwa waziri mbunge, alienda kusoma Harvard masters yake baada ya waziri mkuu wake. Obviously katika expectation kuna mambo mengi. Aliulizwa swali kuhusu Tanzania, what is the difference umeiona Marekani na Tanzania? Anasema kwanza mimi nitoka pale Harvard hakuna mtu ananiita mimi Sumaye. Amezoea anaitwa Sumaye. Nadhani ameshasahau kama anaitwa Frederick. Na wala hawakuita Frederick, walikuwa wanamuita Freddy.
Sio Frederick.
Wanafunzi walikuwa wanamuita Fred.
Fred.
Alafu anachukua kama mshikaji tu. Kufunga lazima kafunga mwenyewe.
Hiyo.
Yaani kwamba hata usema ngoja kula good time, wewe ni mtoto wa waziri, sio wewe ni mtoto wa Mohamed Dewji. Who cares? We don't care. Ukiwa na gari, hata ukiwa na gari sijui ya dola 100,000, mtu anaendesha ile gari yake, mimi najua una mkopo, unitishi. Ukiwa na iPhone, kila mtu ana iPhone, ni mkopo, hunitishi. Kwa hiyo ni kwamba kuna ile changamoto ya stress kwamba hata kuwa na hela ukija hapa, maana sifa kubwa ya hela sometimes ni kama ukitembea kama Diamond, kila mtu anakupungia mkono. Diamond akija hapa Marekani, nani anampungia mkono? Nani anakujua wewe?
Nani anakujua wewe?
Kwa unakuta kwamba akija patakuwa na stress kwa sababu ile watu hawata recognize kama una hela. Kwa stress inakuwa inakupelekea katika mazingira complicated sana. Kwa kitu kikubwa ni kwamba ni ile overall goal yako ni nini? Unaona?
Overall goal ni muhimu na kwa maana ni hapo Ujerumani. Anyway, labda nitumie msemo huu kwamba anayekuja Ujerumani ambaye hayuko focus hawezi kaa hapa muda, ataona kuna maisha gani hawa jamaa wagumu sana. No, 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 no. Vitu viko too much structure nikicompare na nyumbani, lakini ukishavizoea ni kawaida. Na kingine ni kwamba anyway, social system yao imejitahidi kuondoa ile gap ya watu katika maisha. Kwa hiyo ukija na mbwembwe zako, mtu mwingine anakuangalia tu kama mwenda wazimu, huyu vipi? Watu waendelea maisha yao, kwa sababu most of the common needs watu wamesha solve. Sijui, yani maisha hayana mbwembwe hapa. Sana sana utakuwa unajichoresha tu kwa mtu anaelewa, anakuona huyu jamaa vipi? Kwa sababu kama nguo kuvaa, watu wanavaa nguo sio shida. Kama pombe hapa kunywa, utakunywa utachanganyikiwa. Bia zinauzwa senti. Ukiokota makopo mawili tu barabarani ya maji yaliyotupwa ukipeleka supermarket unapewa bia exchange. Kwa hiyo maana yake nini? Usitumie bia kama mbavu kuonyesha wewe upo juu unaleta kelele.
Kama tulivyo.
Kiukweli ni kwamba kusema eti nimekula bata, bata gani umekula? Bia huku Ulaya ni kawaida, ukipita sehemu zingine tunaitwa bwana njoo chukue bwana. Of course namaanisha kwa Ujerumani kwa sababu ya experience zangu za kuwa maeneo mbalimbali Ujerumani, au ni kawaida sana Sio kama jambo la kujiuliza. Utakuta mtu ni msomi, hata wakati mwingine ni engineer PhD, lakini anatembea barabarani, anatoka kazini, anakuta chupa ya maji tupu iko njiani, anaiokota. Na si kwamba anaiokota kwa sababu anaenda kutafuta senti 25 ya ile chupa. Ana conscious tu kwamba mimi mitazamo yangu ni clean environment. Lakini kuna watu wanaokota chupa za maji, wanazikusanya kwenye baiskeli, akifika supermarket anazibwaga zote, anachukua euro zake pale kwenye mashine kwa keshia, anaondoka. Mwingine anaokota chupa anazikabidhisha, anapewa bia zake kwa sababu anataka abadilishane na bia, maana yake anapewa ile coupon yenyewe, anaenda anatafuta bidhaa yake ambayo ina equivalent na ile price. Maana yake ni nini? Hivi vitu vya kula bata ukivitafsiri kwa maana tulikula pombe, sijui tulikula mawaini, sijui tulikuwa kwenye madisco. Nenda kwenye madisco ukuta Wajerumani wamevaa viatu vimechanika. Hawa mind kwa hoja disco kuonyesha kiatu. Yaani kuna vitu fulani ambavyo mimi vimenifanya niseme Wajerumani hawana complication fulani kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo ukiwafikiria ki Europe unakuta umeingia mkenge, unasema he, hivi kichaa au sio kichaa? Alafu utaambiwa huyo profession yako unamfahamu huyo, unajua income yake ya mtu profession kama kwa mwezi. Sasa kwa nini yuko hivi? No, yeye kwake sio priority hivyo vitu. Amesha solve hayo matatizo. Sasa hii tunasema kwamba achana na kuangalia watu from outside. Na hii ni kitu ambacho kwa jamii yetu ya Tanzania ni ngumu sana. Watu wana value vitu from outside kabla hawajafahamu uhalisia au hawajafahamu kitu kwa undani wake. Sasa akifika hapa anaweza kaa amejipanga huko Tanzania, amejikoki, amenunua matomi ili figa yake na nini. Akishafika hapa watu wa mind wanavaa kanda mbili tu, watu wamevaa vijikaptura vyao. Profesa wako atakuja amevaa vi simple flip flop tu na katisheti kake, ametoa lecture, ameondoka darasani, watu wako simple. Alafu utaanza kujiuliza, maisha simple hivi. Sasa wakati huo wewe unapambana kujiweka smart, ukifikiri hiyo smart yako ya nje ndio smart kwenye kichwa is different. Unakuja kurealize yule ambaye anaonekana kama kichaa kichaa, lakini ndio smart kichwani. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Ukitafuta kufiti kwa kutumia viatu vya nyumbani itakusumbua. Just come, not complicate. Na watu hapa hawacomplicate, hawakuangalii wewe kwa sababu umevaa kanda mbili au umefanya nini. Jiinvolve, wanakufahamu jamaa yuko fresh, ni mtu mwenye hekima, friendly. Kwa hiyo ukuta umejiingiza kwenye community, watu wanakufahamu wakakukubali hivyo, lakini ukifikiria ile kinyumbani, labda inabidi uonekane hivi uonekane vile, itakupa nafasi ya kupenetrate kwenye jamii na kuingia na kuintegrate vizuri, ni wrong. Na hii naweza nikatoa hata mfano kama tukiwa pale UDSM, unaweza ukakumbuka wanafunzi kutoka Ujerumani walikuwa wanaonekana vipi? Too much simple, of course sio bad, na nafikiri labda wao kwa sababu wengi wanakumbuka walikuwa wanaenda kukaa mazingira ya Manzese kule, wanakaa Changanyikeni. Kwa tunajiuliza hivi hawa wazungu, of course ndio mzungu ni topic, lakini hawa vipi? Walikuwa wanapata advantage ya muda mfupi kujifunza tamaduni ya Tanzania na kuwafahamu wa Tanzania. Sasa wewe unakuja hapa una muda mfupi, afu unataka upate a lot of knowledge plus academic. Tafuta watu easy, be easy. Unapokuwa complicated zaidi una create boundary ambayo wewe huioni, lakini wenzako wanaiona hiyo. Kwa hiyo yani kiukweli mimi simshauri mtu aje Ujerumani kama anafikia anakuja kula maisha eti kula bata. Mimi nitamwambia bakia zako popo da, kama mnasikiaga Mikocheni sio Oysterbay, kule utakula bata kuliko hapa.
Yeah. Na hilo ndio kuna kitu kimoja ambacho watu wengi huwa wanafanya decision, huwa wananiuliza maswali na huwa ni swali rahisi na ni gumu. Kwa mfano baba mtu ameshinda green card lottery au ana mpango wa kuapply vitu au mtu anasema nataka kuapply, mfano tuseme anataka kuapply lottery, anasema lakini mimi tayari nina nyumba, nina kitu gani, why should I do that, kwa nini niende nchi fulani? Kwa mimi swali huwa najibu ni hicho hicho kwamba lengo lako la maisha ni nini, unataka kufanya nini?
Nini?
Kwa sababu haimaanishi kwamba, na watu wanafanya mistake kubwa, wanadhani kwamba wakija ugaibuni kwamba ndio sababu kubwa wenyewe kula bata, kuwa na maisha mazuri. Kwa matokeo yake wanaanza kulazimisha kupiga picha sehemu, unaenda kwenye park. Park ni free public place. Unapiga picha pale alafu unarusha, unampiga picha, unampiga mtu bakola. Kwa kuna vitu vingi unabidi una compete by yourself. Hamna mtu anaye compete na wewe. Kwa lengo kubwa wewe ni lipi? What is the reason ya wewe unataka ku accomplish kitu gani? Unaona? Mimi haikuwa kwamba nije Marekani kuja kupata hela. That was not me. Unaona? Kwa hiyo maana mimi kama mimi hata kama ningekuwa na hela kama Mohamed Dewji au mengi, kwa sababu driven yangu kwa ni kuishi ughaibuni, bado ningeona kwamba I was missing something. That is me. Kwa sio mimi swala lazima la hela au issue gani. Unaona? Haikuwa kwa hiyo lazima uangalie kwamba what is your main goal ni ipi kwako, Na watoto wako wanaokuja na wajukuu, unataka kuandaa kitu gani, unataka kukiandaa na ufanye hiyo decision?
Lazima mtu ajue nini kinataka kumleta. La msingi ni kujua kwa kweli nini unatafuta, kwa sababu kuna watu wako hapa ambao wanasema ukweli, mimi nimetoka nchi fulani ya Afrika, nimekimbia vita. Sasa yule akifika eneo kama hili lazima ajisikie afueni, kwa sababu amekimbia kuokoa maisha yake. Wewe Tanzania ukimbie kuokoa maisha yako, una kila kitu, alafu umekurupuka tu asubuhi, umealikwa na rafiki yako Ujerumani. Baada ya kufika Ujerumani umebadilishia gia hewani, hapa mimi siondoki. Utabakije? Yule rafiki yako anakuambia bwana, mimi ndo nimekualika hapa, inabidi urudi siku fulani, mimi siondoki hapa. Utabakije? Utabakieje? Kuna kesi kama hiyo ipo, mimi siondoke hapa, jamaa akachipukia nchi nyingine, alafu akajifanya mkimbizi, alafu frustration stress ikawa kali, akarudi nyumbani, lakini kichwa kake kimeruka tayari. Sasa ukisikiza nyumbani kule wanasema ah, Ulaya imemharibu huyu. No, hivi vitu vinahitaji uelewe nini unataka kufanya mapema. Na kingine ambacho naomba tukasema zuri ukweli kwamba hata ufanyeje, kuna vitu ambavyo huwezi compare Tanzania na Ujerumani, hata ukabisha vipi, ni vitu vya kukubali tu.
Ni sasa ukompare Barcelona na Mbao United.
Yes. Yaani ukubali tu, alafu useme kwamba I must learn from German side. Na kukubali haimaanishi udhaifu au kujibeza au kumtukuza Mjerumani au Wajerumani. Kukubali ni learning process, kwamba okay, kwa nini hawa iko hivi? Kwa nini si tushindwa? Kwa nini si hatujafanya? Au hiki ikoje? Hata kama unavyokubali au publicize wewe kama wewe, ila unasema kwa nini chao kiwe best kuliko changu? Hayo ni mambo mengine. Kama tunakubaliana kwa kutumia tu mfano huu, mfano naomba niuseme kwa sababu huu mfano mimi unifurahisha sana. Tukizungumza kitu kinaitwa five star hotel, zile unit of five star hotel, kwamba hizi ndio criteria.
Yeah.
Nafikiri hizi ni standard za kidunia, kwamba hii ni first class jet, first class plane, business plane.
Ndio.
Sio kwamba eti business plane ya Tanzania ni mbovu ukilinganisha Ujerumani, business plane ni the same. Sasa kulikuwa kuna conversation mimi naifanya tu na mtu wa Tanzania nikijaribu kumpa changamoto kwamba hii itamfanya labda yeye ashtuke aone kwamba tunatafutaga excuse fulani ndogo ndogo za kutokuwa serious kwenye baadhi ya vitu. Nilimweleza kwamba unajua nyumbani tuna vitu vizuri, lakini sometimes tunajikoroga wenyewe tunavyopambana kujicompare au tunavyopambana kujiprotect against the other, in the sense kwamba Europe haiwezi fikia kitu cha kwetu. Cha kwao umekielewa? Umekielewa cha Ujerumani ndio. Umekiona kina madhara gani au kina uzuri gani? Nikatoa mfano kwenye mazingira ya kama hotels and so on. Nikanamwambia unajitahidi kutengeneza hoteli yako ifanane na Europeans ili iwe 5 star. Ndugu, uta struggle kweli, kwa sababu hizo standard ameziseti European.
Yeah.
Jaribu kumuelewa standard zake, uzielewe, sio kwenye kufanya mambo ya nyangwine copy and paste. Zielewe maana yake logic behind. Alafu angalia wewe kwenye context yako, develop a 5 star ambayo ina compete na yeye. Yeye akija anasema oh, they use their natural wood. Hawaja import manini ma platform maudi ambayo yana mimi naita paper wood. Ametumia certain local material lakini amezi advance. Sasa ile itafanya something kiwe so majestic.
Ndio.
Lakini ukisema una copy una paste, ndugu, hutafika, utaibika, utaibika.
Utaibika.
Sasa tulisumbuana kwenye ile, akasema no, unajua lazima umwambie kwamba kwetu sisi five star yetu iko hivi. Naambia sasa tunaenda kwenye mambo ya nini, international standards.
Ni kama green light ni green light, red is red dunia nzima.
Kama wewe kwa nini tunakubaliana red?
So ndio wanasema red ndio yellow.
Yes. Sasa hiyo ilifanya kidogo tukatofautiana, lakini nafikiri baada ya muda akaelewa. Nikamwambia okay, so what? Tunasema tuna compete na global, hatu compete na local. Tucheki global anafanya nini. Kama center of global iko too peripheral, kwa maana imekuwa controlled na few Europeans au wherever, kwa maana ya certain areas. Je, sisi tuna nafasi gani? Nini ambacho tunacho? Kile kile ndo strength yako iko pale. Unapojaribu kukopi upande wa pili na kupaste unaumia. Learn is strategic. Nini ambacho yeye kimeweka value? Alafu angalia ambacho yeye hana, ila yeye ametumia ubongo kukiadvance kile na kukipa hii heshima.
Then you do the same, lakini sio tu kupiga kelele na kusema "Ah, hiki hiki hiki," so on. At the end of the day unakuwa huja solve tatizo, ila umejiprotect either kwa kujenga hoja tu, lakini in reality hakuna hoja. Nimetafuta huo mfano ambao ni simple, any layman can understand it, na hii nikawa na relate kwenye academic, nikasema kwa nini
Ngoja